Kutoka Meru ni fululizo moja kwa moja hadi katika taifa la Italia na mpata Rais William Ruto amewaonya Wakenya wanaoishi Italia dhidi ya kutegemea mitandao ya kijamii kupata taarifa kuhusu yanayoendelea nchini, akiwaonya kuwa habari ghushi inayosambaa kwa kasi mitandaoni inapotosha uhalisia wa kile ambacho serikali inatekeleza nchini. Rais akisema kwamba kuna Wakenya wasio wazalendo wanaotumia propaganda kama chombo cha kisiasa ili kuweza kuwashawishi Wakenya dhidi ya serikali. Caro Christopher anatuarifu.
Katika siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto nchini Italia, Rais alihudhuria kongamano la kibiashara kati ya Italia na Kenya jijini Roma. Rais akitumia jukwaa hilo kupigia debe Kenya kama kitovu cha uwekezaji barani Afrika na kutoa wito kwa wawekezaji kutoka taifa hilo kutumia fursa hiyo kuwekeza nchini.
The pipeline is already forming. Hundreds of startups are being engaged, and a new generation of entrepreneurs, many of them repeat founders, is building companies with global ambition.
Hadi kufikia sasa, kulingana na Rais Ruto, kuna takriban mashirika 50 ya kibiashara ya Italia yanayofanya kazi jijini Nairobi. Rais akitoa wito kwa Wataliano kuongeza idadi hiyo, akisema Kenya ina mazingira bora ya kibiashara.
What is emerging between Italy and Kenya is something larger than a bilateral relationship. It is a new model, one where the global north and the global south build together as equal partners. Under the Mattei Plan and Kenya's bottom-up economic transformation agenda, we are aligning this vision.
Awali Rais alikutana na Wakenya wanaoishi na kufanya kazi nchini humo, ambapo amewatahadharisha dhidi ya kutegemea mitandao ya kijamii kama njia ya kupata taswira na hali halisi nchini.
Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake. Most of it is misinformation. Three quarters of it is disinformation. And so it's good to get a correct picture of where we are as a country. You know, there are so many unpatriotic Kenyans. They talk about Kenya as if they have a spare country. You know? So you demonize Kenya so that you do what? So that you belong where? Who is going to give you their country?
Rais amedokeza kuwa serikali yake imepiga hatua kubwa katika kulainisha mashirika yanayowatafutia Wakenya ajira katika mataifa ya ughaibuni.
We will continue with the leadership of the Ministry of Foreign Affairs to engage citizens like yourselves in the diaspora. And I must congratulate all of you for the contribution you're making to wherever it is that you work, but much more importantly, the contribution you're making to our country.
Rais ameeleza kuwa Kenya imepiga hatua kubwa hasa katika sekta za elimu, uvumbuzi wa kidijitali na masuala ya kiuchumi. Caro Christopher, Undugu TV.